Karibu.
Asante. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari mamangu?
Alhamdulillah.
Umeshinda salama?
Tunamshukuru Allah.
Ndio kushukuriwa. Sasa mama yangu, unajua mimi ni mwalimu hapa chini hapa madrasa. Alafu unajua nawafundisha wabinti wengi, lakini umri wangu sasa naona kama mama yangu unafikia sehemu nahitaji kuoa. Kwa hiyo nikawa nimeona si picha nzuri kwa sisi waumini wazuri kuonekana nasimama huku kwenye makona na binti yako, nikaamua nijifikishe hapa kwa kuweza kukuomba niweze kukuoeni binti yako ikiwa itawezekana, bi maana umri wangu umeshachoka.
Wewe ndo unataka kunioa mimi. Wewe jitizame kwanza kuanzia chini mpaka juu.
Sasa
Alafu wewe mimi nashangaa. Nyumba zote umepita ukaona tu hapa ndio unapaswa kuja kutafuta mchumba.
unajua mama yangu binti yako ana dini.
Style kwanza ulioingia nayo hapa sio ya kuja kuoa kwangu mimi. Si wengine hapa binti zetu tuko tunatafuta tupate watajiri. Waje watutoe katika hizi hali za nyumba za kupanga, eh? Tu tunaletewa hapa mastoke, mavitu gani? Wewe unataka kuja hapa unioe alafu unakuja kula ugali kwa mama.
Sasa lakini mama, hii hali inaweza
Mama yako nani kwanza? Mimi naweza kuwa mama wa mtu kama huyu? Hizi ni nguo hizi za kuja kutafuta mauchumba.
Subhanallah. Lakini mama yangu mimi sidhani kuwa
Mama yako nani? Nimeshakukataza kubaki unaniita mama. Mimi niko mama yako.
hapana.
Kamsega kama aka, nilikuwa nakuja kutafuta mwanamke kwangu. Hadija! Hadija!
Naam.
Basi naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Njoo kwanza. Nyamaza wala usiseme. Njoo kwanza. Watu kama walikuwa wanaingia katika maua za watu wanapigwa kama mishenzi kama hii. Tizama. Angalia kuanzia chini mpaka juu.
Mama, kulikoni tena?
Anataka waje kukuoa wewe, akuchumbie wewe.
Mimi? Ha!
Hajui kama watu wako kwenye matatizo.
Amejidanganya kabisa. Mimi nimejua anakuja kuomba kazi hapa.
Toka dada. Kazi? Anataka kuoa wewe mwanangu. Kwa hii hali ya umaskini tunao.
Mimi mama? Hey.
Eti ukaolewa na maskini mwanangu.
Mama, haiwezekani. Mimi mwenyewe gisi ninavyojiamini.
Hapo sasa mwanangu.
Mimi ninataka kwanza mchumba wa China.
Dubai.
Kama sio wa China ni wa Deira.
Ah, unasikia sasa?
Ah!
Hayo ndo mambo hayo.
Sawa mama. Haiwezekani, acha nikaendelea kwanza huku na shughuli.
Haya.
Haya.
We kijana. We kijana. Fungua, fungua. Nataka nikuulize swali moja. Sikiliza kwanza nikuulize swali moja. Nimepangisha hoteli, nimepangisha we uje kukaa hapa mwa hii nyumba. Ni hoteli hii?
Sasa mzee, nikuulize.
Hapana sasa mzee. Hii ni hoteli kwa sababu naona unaingia na wanawake.
Sasa tatizo liko wapi? Sina kupangia wewe.
Kunipangisha ulete, unataka utuletee mabala wewe.
Sikupatia hela wewe.
Unataka utuletee balaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu?
Zabala gani mzee?
Haraka wewe kuna ni zina hiyo unataka kufanya hapa.
Ah, ewa.
Sawe mzee vipi? Acha kutuharibia starehe bwana, we vipi?
Hapa sasa. Sasa sikulipi hela.
Nataka nikwambie hivi. Umenifahamu mwe wote wawili nje.
Ah. Eh?
Wewe kwanza ningekuwa nakupenda wewe.
Ewa.
Singekufuata kule kwenu wewe mtoto.
Ewa, sasa alikufuata wewe?
Basi kama na we una hamu katafute.
Eh, alikufuata wewe?
Mtoto haramu.
Eh?
Yaani hivi hamwezi kuelewa.
Ewa, sikulipa hela yako mzee. Sina kulipa hela.
Basi okay sawa.
Tatizo liko wapi?
Okay sawa. Subiri, nisubiri, nisubiri kidogo.
Eh, tatizo liko wapi?
Wewe mtoto wa haramu wewe. Toka nje. Wewe kijana. Shenzi wewe. Utasema ni mtoto akuaziniwa.
Mzee, mbona tunaona
Wewe uliaziniwaga wewe. Nasema hivi 1 2 3, nimesema sio hoteli hii.
sasa tatizo lako.
Nje. Nimesema 1 2 3. Kichwa chako toka nje mbwa. Niko na pesha na wewe.
Tulia kwanza mzee. Tulia kwanza, tulia.
Nitakukata wewe.
Sasa mzee, sikiliza.
Nitakukata miguu, nitakukata miguu.
Sasa mzee.
Wala sio ndani yako. Na basi yako fukura kuja kuchukua.
Yote alafu unafuna toa vitu wako unaenda huko kwenda kutafuta magesti huko. Hapa sio guest hapa, ni nyumba ya Waislamu hii. Shenzi wewe. Nasema ni watoto ambao hawakulelewa kimaadili.
Tumeshatupa maadili mazuri ya Kiislamu, turejee kwa Manani, tusije kupata tabu. Tumeshatupa maadili mazuri ya Kiislamu, turejee kwa Manani, tusije kupata tabu. Kutoa mimba wasichana imekuwa kawaida, zinaa imetawala kwenye miji Islama. Ndiyo maana tunaandamwa kila siku na misiba, umasikini hautokwisha, tumetupa maadili, tumetupa maadili. Tumeshatupa maadili mazuri ya Kiislamu, turejee kwa Manani, tusije kupata tabu. Tumeshatupa maadili mazuri ya Kiislamu, turejee kwa Manani, tusije kupata tabu. Unapotaka kuoa imekuwa shida sana, mahari yamekuwa bei, kisa tamaa za wazazi. Kama huna mamilioni kuoa kwako ni haramu. Wazazi muache tamaa, jueni ndoa ni karamu, jueni ndoa ni karamu. Tumeshatupa maadili mazuri ya Kiislamu, turejee kwa Manani, tusije kupata tabu. Tumeshatupa maadili mazuri ya Kiislamu, turejee kwa Manani, tusije kupata tabu. Kila siku wanandoa hawaishi ndoa zao, wake pia kwa waume hutoka nje ya ndoa zao. Wanasahau ndoa kuwa ni nusu ya dini, pia hiyo hiyo ndoa ni suna yake Rasuli, ni suna yake Rasuli. Tumeshatupa maadili mazuri ya Kiislamu, turejee kwa Manani, tusije kupata tabu. Tumeshatupa maadili mazuri ya Kiislamu, turejee kwa Manani, tusije kupata tabu.
Enyi ndugu Islamu, turejee katika kitabu chake Allah pamoja na suna zake Nabia ili tupate msamaha na tupate nusra yake. Ni King Najmullah pamoja na Abdul Najmullah.